So that was my first time testing, I guess.
Johnson, ambaye sio majina yake kamili, ni mwanaume wa miaka 26 sasa anaishi na virusi vya HIV.
And when I went to test, huyo
Ananisimulia kwamba aligundua kuwa anaishi na virusi vya HIV akiwa ngali katika shule ya upili miaka kadhaa iliyopita.
kuna services walikuwa wanapatiana.
Yeah.
It's similar to the organization sahii nafanya. So like aliniambia tu like ako na outreach and he'd like me niende pia nijue hali yangu, kwa sababu mi unaona the thing with sisi young people, we end up feeling like ati HIV is only sexually transmitted. So that was my first time testing, I guess. And when I went to test, huyo daktari started giving me the pre-counseling. Alianza kuniambia what if by any chance it turns out to be positive, and I was optimistic. Nilikuwa nawaambia if by any chance itatoka kuwa positive, just live on with my life. So he tested me. Kuni test, that's when like literally kila kitu kili change. Like when I found out that I was positive.
Karibu kwa makala haya yanayoangazia umuhimu wa watu kujipima hali zao za HIV, maarufu Tambua Mapema, katika vita dhidi ya maambukizi ya ukimwi. Mimi ni msimulizi George Otieno. Nimepata fursa ya kutangamana na Wakenya kuhusiana na swala hili la kupimwa hali zao za HIV mapema.
Ninaogopa kupimwa, sitaki mambo ya kupimwa mimi kwa vile ninajijua.
Nishaenda kupimwa kwa VCT kwa sababu ya hizi awareness, like kila mtu aende akapimwe, nikajua ni vyema mtu kujua hali yake.
No, mi huogopa. Naogopa naweza patwa nayo na siwezi anza hizo processes za kumeza madawa. Mi husema wacha ningoje mpaka hiyo marriage ndo tupimwange huko.
Lakini je, kuna umuhimu gani wa mtu kupimwa hali ya virusi mapema? Nazungumza na mtafiti katika shirika la KEMRI Kilifi, Daktari Salome Chira.
Watu ambao wanashiriki ngono na wako katika umri wa miaka 18 hadi 38 ili kuwawezesha kujua hali yao ya virusi mapema. Kuna wale watu ambao huja na virusi vya mapema na wakija hospitalini tukitumia zile vifaa ambazo kawaida watu wanatumia kupimwa nazo hospitalini hazionyeshi kuwa una virusi. So inabidi unaambiwa na daktari urudi baada ya miezi 3. Lakini kuna chombo ambacho tunatumia ambacho chaweza kuonyesha ukiwa na virusi kutoka siku ya 5 hadi wiki ya pili ili tukuwezeshe kuanzishwa dawa mapema.
Hatua gani inachukuliwa kwa wenye dalili hizi za HIV? Dr. Chira tena anaeleza.
Tukikupata uko katika huo umri miaka 18 hadi 38 na una hizi dalili, tunaku encourage ni vizuri kuwa upimwe pia virusi ili tuweze kuona ni watu wangapi wana virusi, ndio kwa wale wana virusi waweze kuanzishwa dawa na mapema, na pia wapenzi wao waweze kupimwa ili wale pia wapenzi wao wana virusi waanzishwe dawa mapema, na wale wapenzi wao hawana virusi waweze kuanzishwa dawa ambayo tunaita ya PrEP ili kuwazuia wasiweze kupata virusi.
Kulingana na mtafiti huyu, mradi wa Tambua Mapema husaidia kupanga mikakati ya kuunda sera ya kusaidia serikali na jamii katika hatua za kuzuia maambukizi zaidi ya virusi vya HIV na vilevile idadi ya vifo vinapungua.
Tambua Mapema itasaidia sisi kama wanasayansia kuweza kujua na kuwaeleza wale watu ambao they are policy makers njia zipi wanaweza kutumia zile zitafaidi jamii. Kianzishwa dawa mapema, kinga inakuwa ya kama mtu wa kawaida.
John ambaye nimezungumza naye mwanzoni pale, ambaye anasema ndoto yake ni kuwa mtangazaji, anasema alikubali hali yake na sasa anaishi na matarajio makuu maishani kutokana na kwamba anaendelea kupata dawa za kupunguza makali ya virusi.
So when I went and tested, ilivyotoka hivyo, though it was hard, but nashukuru back at home my aunt, kuna aunt yangu, she's been living with the HIV for like 20 years plus. And she alikuwa ameifanya like it seemed like something normal, hadi alikuwa anatuma my younger cousins, dawa zangu ziko mahali fulani kanichukulie. So when after hata mimi nipimwe nipatikane hivyo, though the first days were so much hard, like ile ku cope with it, like ile I used to cry, I'm like nimekosea nini. I used to go to like literally different hospitals. So I told it to my mom, to my grandmom and my aunt, juu wote walikuwa pamoja. And kuambia they were so positive about it. They were like, you are still going to live, You are still young.
Anasema urafiki pia umesaidia kabisa kwa mtu anaishi na virusi kama yeye kujikubali na kuendelea na maisha.
It was a mixed school. I told them and they were very much supportive. To date, hadi sometimes unapata they text you and they're like, "Have you taken your drugs yesterday?
Wanakukumbusha.
How are you doing?" Unaona, like they check up on me, which is so good. So I just feel like family na pia marafiki contribute a lot. Like they contribute to your well-being.
Serikali ya kaunti ya Kilifi iliripoti kwamba watu 790 huambukizwa virusi vya HIV kila mwaka katika kaunti hiyo. Nchini, idadi ya maambukizi ya HIV yakiongezeka mwaka 2022 kutoka visa 33,025 hadi visa 34,520, hii ikiashiria watu 2,000 zaidi muda huo walipata HIV. Nikirudi tena kwa mtafiti Dr. Chira, je, kutambua mapema hali ya virusi kutasaidia vipi mtu anayepimwa lakini hapatikani na virusi?
Kwa wale ambao wanakuwa HIV negative, tunaweza kuwapa mashauri ya jinsi ya kujizuia wasipate virusi na ni mara ngapi watu wanafaa kupimwa. Pia tunawaeleza umuhimu wa kutumia kondom, jinsi ya kupunguza wapenzi kama una wengi zaidi ya mmoja, na vile pia waweza kutumia dawa kama za PrEP.
Tamati ya makala haya kuhusiana na kujitambua na kupimwa mapema hali ya HIV. Nimekuwa mtayarishi msimulizi George Otieno.